Alhamisi ya tarehe 12 mwezi wa 3 2020, kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko shene habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Kagere mshambuliaji huyo alifunga mabao 4. Simba hii sasa sifa ya ichapa Singida 8-0. Yanga KMC kazi ipo leo, habari kamili katika ukurasa wa 23. Corona yaondoa radha EPL, habari kamili katika ukurasa wa 22. Vipaumbele vya mrithi wa Musonye hivi hapa. Tanzania kuikabili Liberia under 16. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inasema Kagere na rekodi ya gharika Simba, hat-trick ya 6 na ligi kuu ya tingisha Singida United yafungua ukurasa mchafu. Habari nyingine nasema Mbuyu CECAFA wang'oka rasmi, ni Nicholas Musonye akiwa ameondoka CECAFA. Corona yazuia Pep Guardiola Arteta EPL kuendelea. Kaka hat-trick, huyo ni Meddie Kagere akipiga hat-trick yake dhidi ya Singida United. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu Simba Sports Club yaisafishia njia Singida FDL. Yanga versus KMC safari ya ubingwa kubaki TPL. Gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa inayosema ni gharika VPL baada ya Simba kuitandika magoli 8-0 timu ya Singida United. Yanga kuididimiza zaidi KMC leo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ratiba RT kufumuliwa. Nandi asikitishwa na kinachoendelea YouTube. Kunani tena huko? Basi nunua gazeti yako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti la Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Simba ya irarua Singida United, Kagere azidi kujihakikishia ufungaji bora. Auko Gachao amrithi Musonye CECAFA. Habari nyingine nasema Yanga kusaka rekodi nyingine kwa KMC leo. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inasema Simba yamaliza hasira kwa Singida United. Musonye aondoka rasmi CECAFA. Vasmo kumwaga mkwanja kwa mashabiki. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Simba Sports Club iliyojeruhiwa yafanya kufuru uhuru. BMT watekeleza agizo la Mwakyembe. Kufanya nini? Basi nunua gazeti yako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Habari nyingine nasema Yanga KMC hapatoshi leo. Mwakyembe kushuhudia uzinduzi wa Harmonize. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Karia awapa neno wachezaji under 17. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti jingine, gazeti la Jiji likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yaweka rekodi ni baada ya kufunga magoli 8-0. Gachao arithi mikoba ya Musonye CECAFA. Mbappe apima hana corona. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema maamuzi magumu, Simba kufumua ukuta wote, Simba yashinda goli 8-0. Siveni afichua umri tatizo, vigogo washtuka, Kagere apiga 4 akivunja rekodi ya Tambwe. Ukuta Simba ambao Sven anauvunja ili kushusha mashine tatu za kazi kumlinda Manula ni Taironi, Nyoni, Wawa, Mlipili na Kennedy Juma, wakati hapo nyuma kukiwa na Manula mwenyewe ambaye ndiye anayelindwa. Habari nyingine nasema Kapombe arejesha majeshi Stars. Na habari nyingine nasema Corona ya tikisa Arsenal, hofu tupu. Europa League leo Alhamisi ni LASK FC versus Manchester United. Katika LASK versus Manchester United. Jezi ya Morrison, mauzo yake jezi ya Morrison kufuru Yanga Sports Club. 400 ni idadi ya jezi zenye jina la Tshishimbi zilizouzwa kwenye mechi ya Kariakoo Derby.
Ukurasa wa mwisho gazeti pamoja na habari kubwa inasema mgonjwa wa corona aligusana na mchezaji Arsenal, hofu ya tanda. Tetesi mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Arsenal bado inamtaka Zaha, Palace yapata mrithi wake. Gazeti Sport Extra lenyewe na pamoja na habari kubwa inayosema baada ya Morrison Ismail kusajili 10 Yanga. 8-0 Simba yashusha mvua ya mabao point 71, Kagere magoli 4, Deokanda 2, Boko 1 na Shiboub 1. Rais Kafu azibeba Simba Yanga. Na habari nyingine nasema Morrison alichambua bao lake. Mbelgiji autambulisha mfumo wa TP Mazembe Yanga. Na top 5 katika ligi kuu Tanzania bara ni Simba Sports Club point 71, Azam point 54 nafasi ya pili. Nafasi ya tatu Yanga michezo 25 point 50, Namungo nafasi ya 4 point 49 na Coastal Union nafasi ya 5 point 46. Kinara mabao hadi sasa ni Meddie Kagere akiwa na mabao 19 akifuatiwa na Yusuf Mhilu mabao 11. Basi gazeti hili ndilo linalotimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 12 mwezi wa 3 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.